Asifiwe kanisa. Kwa jina mimi naitwa Lightness, natokea Mpiji. Nimekuja hapa kumshukuru Mungu.
Ndiyo. Sogea mbele kidogo. Ndiyo.
Nakumbuka mwanzo wa mwezi wa 9,
Aha.
jirani yangu, nilikuwa namwambia jirani yangu mimi sina sehemu ya kuabudu.
Una sehemu ya kuabudu.
Akaniambia twende Goba, kuna mtumishi mzuri. Kweli Jumatano nilifika hapa kwa mara ya kwanza, nilifika saa 9:30.
Kwa mara ya kwanza.
Nikakuta kina kaka amekaa pale, nikawaambia naweza kuingia kanisani, wakasema ndio. Sasa kila nikipandisha mguu kwenye ngazi, yani moyo unaniuma kama vile naenda kuuawa. Nikapandisha ngazi nyingine nikasimama, nikasema hapana, kama nakufa basi nanifie huku ndani ya kanisa.
My God, mshangilie Yesu kwa makofi. Aha.
Basi watu wanaimba, wanacheza, mimi nimekaa. Baadaye ukaja ukaniambia, we mama umetoka wapi? Nikakwambia nimetoka Msakuzi au Mpiji. Ukaniambia naona roho ya mauti kwako. Ulivyoniombea mara ya kwanza yani sikuhisi kitu, lakini ulivyorudia mara ya pili nikahisi kama kuna kitu kimevuka ndani yangu.
Sio, mshangilie Yesu kwa makofi. Ukahisi kuna kitu kimeanguka.
Ndio.
Aha.
Basi Jumamosi tena nikaja. Ilikuwa ni Jumapili tena nikaja. Nilipokuja nikaa nimekaa kule nyuma, lakini hata sikujielewa, nilijikuta nimeanguka hapo nyuma ya kiti cha mtumishi Ima. Basi nikaletwa hapa mbele nikaombewa, nikarudi. Sasa baada ya kuombewa nikaenda usiku wa kuamkia tarehe 18. Nikalala nikaota ndoto, nipo kwenye shimo kubwa. Hilo shimo lina maiti nyingi sana, nyingi. Yani ni urefu wa hilo shimo ni kama urefu wa huo ukuta mpaka kule juu ya bati. Sasa ni kama vile mtu nilokuwa nimelala, nikajiuliza kwa nini nimelala kwenye hizi maiti na zinanuka? Sauti ikaniambia umelalia maiti ya kansa, ukimwi, kisukari, presha, kipindupindu. Lakini maiti ambayo nilikuwa nimelalia ya mwisho sasa, ambayo tumelingana urefu mpaka na upana, ni mauti ya corona. Nikajiuliza natokaje katika hili shimo?
Manake maroho ya magonjwa. Shimo. Biblia inasema watu wangu wameibiwa, wamewekwa kwenye mashimo, wala hakuna asemaye nini, rudisha.
Nikajiuliza natokaje kwenye ile shimo? Nikasema Mungu nisaidie. Sasa nikijiangalia uzito wangu siwezi kupanda, lakini nikajaribu, nikamkanyaga ule maiti nikapanda. Nilipopanda nikakuta mlango mwembamba, nikasema nitapitaje kwenye huu mlango?
Jesus.
Ghafla nikajiona nikipungua.
Umepungua,
Afu nikapenya kwenye ule mlango nikatoka nje.
ukatoka kwenye shimo.
Ndio. Nilipotoka kwenye lile shimo nikawakuta wamama, nikakaa nao, kaambia hivi, nyie hamjui mimi nilikuwa nimelala kwenye mauti. Wakasema hata hatujui. Nikamwambia mimi nanuka.
Angalia unabii aliyokuja hapa akaukuta kwenye madhabahu. Nilimpointi nikamwambia naona roho ya mauti. Unatembea na roho ya mauti. You can question my prophecy but you cannot question the result of the prophecy. Now akaenda akaota ndoto amelala katikati ya maiti nyingi. Zingine ni maiti za corona, zingine ni maiti za kipindupindu. Yani kwa maana nyingine magonjwa sampuli ya kila aina. Aha.
Basi nikaambia wale kina mama, hivi nyie hamjui mimi nilikuwa nimelala kwenye maiti, mbona hamsikii harufu nao nuka? Wakaniambia si hatukusikii. Nikamwambia basi, wakaniambia basi nawa maji, akanipa sabuni ya Dofi nikanawa mikono. Niliponawa mikono nikashtuka, ni saa 10:10. Baada ya dakika 5 nilikuwa namsimulia mume wangu, simu ikapigwa, yule babu kijijini amekufa ghafla.
Jesus Christ.
Yaani nimekuwa nikiumwa ugonjwa ambao hata siuelewi, kama kuku, yani ufahamu unapotea.
Aha.
Mtu akiniangalia anaona niko vizuri, lakini ufahamu unapotea, sijielewielewi, kichwani kama vile kuna magari yananikimbiza.
Kichwani kama kuna magari.
Ndio. Alafu kila nikitembea nasikia mamako alikufa, babako alikufa, na wewe utakufa tu.
Unasikia hichi kitu?
Unasikia kelele za magari, yani unajisikia ovyo ovyo kiasi kwamba hutaki kusikia kelele. Hasa kwa mtu mwingine huwezi kumwambia, lakini mtoto nikimwambia na asiposikia nampiga mpaka watoto wakanikalili, hata rafiki zao wakija, we baba yetu hapendagi kelele, yani wanaongea kama mama, yani kidogo kidogo. Basi toka yule babu alipokufa ile hali nayo imetoweka, namshukuru.
Wala ile sauti ya kufa huisikii tena.
Sisikii.
Katika jina la Yesu, na iwe na kwako na kwa uzao wako katika jina la Yesu. Sawa sawa na amina unaoisema na iwe kwako. Nasema na iwe kwako. Sema amina. Sasa umepata na sehemu ya kuabudu sasa.
Ndio.
Una amani ndani ya moyo wako.
Ndio, nilikutumia message siku ile.
Wewe ndio ulitutumia message pamoja na mume wako.
Ndio. Ndio. Ushuhuda wa pili, nilikuja na mtoto wangu nikasema sehemu zake za siri hazikui.
Sehemu za siri hazikui. Jesus Christ. Alafu nikakwambiaje?
Ukamwombea, ukasema mwangalieni huyu mtoto kuna ushuhuda utatokea. Namshukuru Mungu, Jumatano asubuhi alipoamka nenda kumwangalia nikakuta mabadiliko.
Shangilia Yesu kwa makofi. Can you celebrate Jesus Christ? Hallelujah. Angalia hichi kitu. Hizo sehemu za siri zilikuweje? Hebu can you imagine? Hebu sema ilikuwaje?
Ni mkubwa lakini badala ya kukua yeye mwili unakuwa, lakini kule kunakuwa kudogo.
Kuna nywea.
Afu hawezi kuwa kama watoto wengine akiamka asubuhi.
Manake si mwanaume.
Ndio.
Sio kina mama mnajua namna ya kutesti watoto wenu, kujua wako sahihi au hawako sahihi. Nakumbuka tulipokuwa tunaombea maroho anasema anataka kumfanya yule mtoto shoga. Hiyo sauti ilikuwa inakuwaje?
Yaani nilikuwa nikilala naota kumbe mwanao ashakuwa shoga.
Akiwa mtu mzima.
Inaniambia hivyo. Na wakati mwingine yani unakaa unasikia tu yule mtoto ameshakuwa shoga. Sasa hiyo sauti ikaa inaniumiza sana, lakini sina cha kufanya.
Unasikia ndani yako. Kwa hiyo baada ya maombi ukakuta sehemu zake za siri zimerudi kawaida.
Ndiyo.
Na hadi sasa anaendelea vizuri.
Anaendelea
Can you celebrate Jesus Christ of Nazareth?
Basi nakumbuka sasa huo ushuhuda wa zile karatasi Jumamosi. Nakumbuka katika hayo mapito yote, make nilishangaa nini kimetupata. Mume wangu ni engineer, alikuwa anafanya kazi nchi mbalimbali.
Ni engineer anafanya kazi nchi mbalimbali.
Lakini baadaye akafukuzwa akawa sifuri kabisa, hata kuchimba mtaro tu wanamkataa. Sasa nilipoendelea kwenye makanisa, unakuta unaenda kanisani, unaenda na viatu, mwisho unaishia kuwa na ndala ya pinki na nyeusi. Mtu mmoja akaniambia jiongeze, nikawa nimeenda kwa waganga.
Ukaenda kwa waganga.
Japo sikufanikiwa. Sasa nilipokuja hapa nikaa najihukumu, sijui Mungu atanisamee, sijui Mungu atanisamee. Sasa ile Jumamosi nilipoambiwa tuje tuchukue karatasi, kila mtu achukue ujumbe wake, mimi nikachukua. Nilipofika pale ulivyoomba nikafungua, nikakuta ujumbe umeandikwa, nimekusamee sitazikumbuka dhambi zako.
Jesus Christ of Nazareth. Celebrate Jesus Christ. Kayara bakatushia. Can you imagine about this? Anasema alikuwa anatembea na mashutumu ndani kwamba dhambi, nilienda kwa waganga, nilifanya ubaya. Haamini kama amesamehewa. Ulipochukua karatasi ukakuta umeandikwaje?
Nimekusamee, sitazikumbuka dhambi zako tena. Pointi ya pili, utakuwa heri. Pointi ya tatu, ni mimi Bwana Mungu nikupendaye.
My Lord, my God, my Lord, my God. Hii mama masika. Huu ushuhuda unasababisha natamani nilie. Can you imagine about this woman? Kwa hiyo tangu siku ile unahisi umesamehewa.
Ndiyo, naishi kwa amani sasa.
Unasikia kwa amani na anaishi kwa imani na kwa amani tangu sasa. Nyosha mikono yako juu. Asante Yesu utendaye mambo makubwa. Asante unayewaokoa watu kwa ajili ya upendo wako, na asante kwa kumwokoa huyu mwanamke na mauti tangu sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.